Katika New South Wales, Australia, sheria za barabara zinakataza vikali kuvuta msafara au gari la kibanda lenye watu ndani. Sheria hii imewekwa ili kuhakikisha usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara. Kuvuta gari la kibanda lenye watu ndani ni hatari sana. Hatua za kuzuia ajali lazima zifuatwe ili kuwakinga watu kusababisha ajali katika New South Wales. Ni marufuku kabisa kuwa na mtu ndani ya gari la kibanda wakati linavutwa. Hatua hii inalenga kupunguza ajali, majeraha na hata vifo. Kwa mfano, kama gari la kibanda lenye mtu ndani litapiga breki ghafla ili kuepuka kizuizi, mtu huyo atakuwa hatarini kwa sababu hakuna mikanda ya usalama. Sehemu nyingi, pamoja na New South Wales, Australia, zina sheria kali zinazokataza abiria kusafirishwa ndani ya magari ya kibanda yanayovutwa. Sheria hizi zimewekwa ili kuhakikisha usalama barabarani na kuepuka ajali. Katika New South Wales, Australia, imeandikwa wazi kwamba abiria hawaruhusiwi kupanda magari ya kibanda yanapovutwa. Ikiwa abiria wanahitaji kusafiri na gari la kibanda, wanapaswa kusafiri kwenye gari la kuvuta au kupanga usafiri mwingine. Magari ya kibanda yameundwa kutoa malazi na starehe vikiwa vimesimama, si wakati wa usafiri. Magari ya kibanda hayana vifaa muhimu vya usalama kama vile mikanda ya usalama, kwa hivyo ni hatari kuvutwa na watu ndani. Kuna adhabu kwa kuvunja sheria. Ukivunja sheria hizi unaweza kupewa faini kubwa, adhabu au kupata shida na kisheria. Ni muhimu kwa madereva wote kufuata sheria hizi ili kuhakikisha usalama wa abiria na watumiaji wote wa barabara. Kwa kifupi, ni muhimu kufuata miongozo ya usalama na sheria za barabara kwa kupiga marufuku usafirishaji wa watu ndani ya magari ya kibanda yanayovutwa. Sheria hii inalenga kulinda abiria na kuepuka ajali wakati wa kuendesha gari linalovuta gari ya kibanda.